Wale mnaosafiri mniangalizie muda eh? Nikiona watu nanogewa.
Ehe, mheshimiwa, nafikiri huo mpango ya kudai TASAF hata mbunge ana habari.
No. Ehe.
Natakiwa ajibie mbunge.
Haya, mbunge kimbia hapo tupe majibu.
Alituona kule Kambarage wazee tumeungana wakati anagombea.
Haya, mzee mbunge anakuja hapo.
Aje.
Eh.
Vipi swala letu?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli kwenye ziara yangu nilikumbana na hilo tatizo, na sio sehemu moja, vijiji vingi sana, ambapo ilionekana wazi kabisa kwamba baadhi ya wazee hawapo kwenye listi ya TASAF. Kwa hiyo jukumu langu mimi kama mbunge ilikuwa ni kulifikisha kwa wale wanaoshughulika na masuala ya TASAF, ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe.
Ni nani ulimfikishia? Mkurugenzi wa wapi? Haya, mkurugenzi sogea hapo. Mkurugenzi unapendelea vijana eh?
Hapana.
Haya, tupe majibu.
Ni kweli iliweza kufikishwa na kupitia watu wa TASAF iliweza kufanyiwa kazi, kufanya tathmini. Wanapokuwa wanapewa, sio kama wanapewa, wanapendelewa vijana, inafanyika tathmini, na tathmini inayofanyika wanafanya wenyewe kwenye vijiji. Wanachagua kwamba huyu anastahili kupata TASAF au hastahili. Sisi tunaenda tu kufanya tu tathmini peke yake. Lakini wao kwenye vijiji, ngazi ya vijiji, wanakaa wanatathmini, wanaangalia. Sisi tunaenda kuthibitisha tu kwa yale majina tunayopewa, tunathibitisha nyumba hadi nyumba, ni kweli anastahili kupata hii.
Haya, mkienda kuthibitisha mbona mnawakuta vijana na mnawapa?
Mheshimiwa Mwenezi, naamini inafanyika. Kama haifanyiki kwa haki tutaendelea kufanya, lakini naamini inafanyika kwa sawa sawa.
Haya, mzee hoji.
Urasimu upo.
Mhoji huyo huyo.
Urasimu upo. Je, Kambarage wazee wanayechukua fedha za TASAF ni wangapi? Kwa hiyo tunataka tupate picha yake, tuende nao mpaka kwa mkurugenzi siku ya TASAF. Kwa hiyo tuonane, tuungane na si wazee, tuone wanayechukua wazee vijana, halafu wengine wanachukua wenye uwezo.
Sawa, niko tayari. Siku hiyo wataweza kuungana na watakuja ofisi na mimi nitaweza kuithibitisha.
Haya, mzee chukua namba ya mkurugenzi. Akupe namba yake. Ili akija huko akwambie anakuja.
Nani mimi?
Haya, wewe mwenye polisi chukua microphone.
Ndio Mheshimiwa Makonda, nashukuru kunipa nafasi. Mimi naitwa John Njiuka, mkazi wa hapa Njombe. Mimi na changamoto na jeshi la polisi. Mwezi wa 8 mwaka 2020 ulitokea wizi nyumbani kwangu. Walivunja nyumba na kuiba vitu kadha wa kadha kadha. Nikaenda jeshi la na kituo cha polisi Njombe. Kufika Njombe nikapewa RB namba NJ mkwaju IR mkwaju 20 22.
Tuambie ambacho hujalizika nacho.
Ndio.
Hapa niko nje ya muda.
Asante,
Unajua na mikutano 6 Ruvuma.
asante mheshimiwa.
Na sasa hivi naambiwa ni saa 6 tayari.
Baada ya hapo mheshimiwa, vile vitu vyangu vilikutwa mnara wa Vodacom Itulike vimefanya tukio la wizi. Baada ya hapo ikaonekana jeshi la polisi likaanza uchunguzi wake, hatimaye ikabainika ni picha zangu ambazo niko na familia yangu ndio zimekutwa kwenye eneo la mnara. Niliitwa kama mtuhumiwa. Hatujakaa muda mrefu sana, mnara wa Kilimani Njombe ukavunjwa, ikakutwa picha yangu ya mpiga kura, mpaka ilinyima mimi uhuru wa kumchagua kiongozi mtaka 2020. Baada ya hapo jeshi la polisi Njombe likasema hapana, haiwezekani huyu mtuhumiwa akawa anavunja na kuiba na kutia vielelezo, hebu tujiongeze. Namshukuru sana afande kwa sababu ni RCO, kipindi hicho alikuwa ni afande OCCID Malongo, akasema haiwezekani, akatuma timu yake ikaenda eneo la tukio huko mnara wa Kilimani.
Unajua hapa nimekuuliza tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba baada ya jeshi la polisi kufanya uchunguzi, kupeleka vile vielelezo ananize fingerprint maabara ya kipolisi Dar es Salaam, na kujibu majibu kurudi kwamba wanaofungwa mashtaka yale ya kusema wameibiwa ni wao wenyewe, ni wezi, mimi simo. Sasa kesi zangu haziende mahakamani. Naomba zinabaki tu polisi mheshimiwa.
Kwa hiyo zimebaki polisi tu. Haya. Kituo gani ulipelekwa?
Njombe mjini.
Haya, OCD Njombe mjini au OCCID. Haya, nimeona kuna bango la mtu amefanywa ukatili.
Na kuna migogoro ya mipaka, sogea hapa. Mabango, kero soko la Sasa kwa mfano kama wewe ni kero ya soko. Hasa ukinyanyua la kwako unasomaje la mwenzako? Kero la soko la Igagule Wanging'ombe, la Igagala Wanging'ombe. Haya. Mzee, kesi haiendi mahakamani.
Mheshimiwa Mwenyezi, hili tukio mimi nalisikia sasa hivi na hakuwahi kuja ofisini kwangu kulitolea ufafanuzi.
Haya, mzee, hapa kutaneni. Mfanye kikao hapa mtupe majibu. Mpe huyo hapo nyuma mgogoro wa mpaka.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mwenezi ndugu Makonda, naamini kwa asante.
Niambie tatizo ni nini?
Sisi ndugu yangu alikuja makamu wa rais pale Kipengere, tukapewa idhini kwamba tukashughulikie.
Sogeza microphone.
Asante sana. Alivyokuja makamu wa rais pale Kipengere alitoa hizo ya kutatua mgogoro kati ya Mbalache, kati ya Makete na Wanging'ombe katika kata za Mbalache na Mang'oto na Kipengere. Kutokana na hivyo alivyofika waziri wa ardhi haujatatuliwa.
Mgogoro umeshatatuliwa au hujatatuliwa?
Naomba nisikilize mheshimiwa. Kutokana hiyo kwamba IGN za serikali na ramani halisia, alivyokuja waziri wa ardhi aletea sinema kwa ramani fake ya bandia tofauti na GN na ramani halisia, kwamba GN na ramani halisia kwamba zimekosewa na ramani fake ipo, tuna vielelezo na alitosha na mujibu wa sheria siku ya
Haya, ngoja mkuu wa wilaya, maeneo yako ya mipaka, sogea kwenye microphone. Mgogoro ule wa wilaya upande wa Makete na huku
yes, na Wanging'ombe yeah.
Wanging'ombe. Tupeni majibu.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli siku ya makamu wa rais ilijitokeza swala hilo na kwamba kulikuwa na mgogoro kwenye mipaka ya wilaya mbili, na Mheshimiwa makamu wa rais alimwagiza waziri wa ardhi kuja kulitatua, na Mheshimiwa waziri wa ardhi alikuja akatatua akalimaliza.
Haya, hapo hapo. Mwananchi mpe.
Hakumaliza kwa mujibu alivyokuwa amekuja makamu wa rais, waliambia jambo litatuliwe site. Sisi tukatatuliwa kwa njia ya video baada ya kwenda site kusoma coordinates za majira ya nukta. Huo ni utapeli ambao umeibiwa live live kabisa, kwa sababu tuna document na GN kila kitu tunazo, kwamba baada ya kwenda site waligoma na walileta.
Haya, hapo hapo mkuu wa wilaya, mlitatua kwa video badala kwenda site. Mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza kulikuwa na timu ya wataalamu iliyotoka wizarani, hakulitatua hivi hivi. Timu ya wataalamu ilifika pale kutoka wizarani pamoja na kamishina wetu wa ardhi wa mkoa, wakaenda site wakalifanyia kazi. Kwa mheshimiwa
Mwananchi anasema mmetatua kwa njia ya video, hamkwenda site, hakuna coordinate, hakuna chochote mlichokifanya. Wewe mlienda?
mimi najua mgogoro ulivyo kwa sababu mimi nishawahi kwenda.
Na Kwenye kutatua, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ulienda eneo la husika?
Mimi nasema ni waziri aliyekuja kutatua mgogoro.
Wewe ulienda?
Mimi sikuenda kwa sababu waziri alituma.
Kwa nini ukuenda wakati ni mgogoro uko kwenye eneo lako?
Sisi tayari mgogoro ulikuwa unashughulikiwa na mkoa.
Ngoja, mkoa wapi? Kwa hiyo nataka mkoa aende, wewe usiende? Eh? Mkuu wa wilaya ulitaka mkuu wa mkoa aende, wewe usiende?
Sisi tulishaushughulikia mgogoro.
Wakati wa kuutatua kwa nini hamkwenda kwa wananchi?
Sisi tulishaenda upande wetu wa Makete.
Wakati wa kutatua mgogoro kwa nini msingeenda wewe na mkuu wako mwenzako wa jirani, mkaitisha mkutano wa hadhara, mkakaa na wananchi, mkawaambia haya, tumefika kwenye eneo. Una kumbukumbu wakati Wizara ya Ardhi inaweka mipaka kwenye eneo la Serengeti? Kwa nini walienda mpaka na mawaziri na kamati ya bunge kuweza kigingi chetu ndio hiki hapa? Kwa nini hamkwenda kufanya hivyo?
Sisi wakuu wa wilaya ya kabla ya waziri kuja.
Mimi siongelee kabla.
Ndio nataka
Ametumwa makamu wa rais, kaambiwa, kaelekeza waziri aje. Waziri kaja, alienda na nani wakati wewe ndio mwenye serikali? Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maelekezo ya chama kesho, wewe mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya, kamati ya siasa, nendeni kwenye kijiji kwa wananchi mkawaonyeshe hilo eneo.
Sawa,
Mkuu wa wilaya unanisikia? Wewe mkuu wa wilaya unanisikia?
tumekusikia kiongozi.
Huyo unanisikia?
nakusikia.
Nendeni kesho mkafanye mikutano, mkawaonyeshe wananchi ili muondoe haya manunguniko. Kwani kuna dhambi gani? Amekuja waziri, baada ya kuongozana naye mkaite wananchi. Nishawahi kwenda, aliumaliza. Haya, anatafuta nini mwananchi? Ungekuwa umeenda sasa hivi ungejibu, Mheshimiwa Mwenezi, tulienda eneo la tukio, tukaitisha mkutano, kijiji fulani walikuwepo, mwenyekiti wa kijiji fulani na wanakijiji, tukaenda mpaka eneo la tukio, na kwa jirani yangu alikuwepo, huyu hapa, ukampa na microphone, kesi ingeisha. Haukwenda, unampa nafasi mwananchi kuonekana ana haki. Kesho huyu aliyefanywa katili, naomba microphone hapa.